Kweli huwezi badilisha mtu unless yeye mwenyewe amue kubadilika.
Imagine guys, seeing the love of your life. Yaani amekuacha ukiwa na mtoto, ameenda amepatana na mdem, wameoana. Imagine the pain Hannah Benta ana feel. Eh? Imagine. We, enyewe. So guys, wacha tuendelee na kusikiza. Tuone vile kutaenda, but watu wa TikTok wako ready kusaidia this lady because pia ni mtu anajituma and all that. And kama bado huja subscribe and you still watching this video, tafadhali do that and tuendelee kuwatch.
Wadau, sijui kama umesikia hizi trending news. Hizi ni trending news ziko all over by the way. Kama hujapatana nazo, my God, my God, my God. Imagine huyu jamaa wa Hannah Benta ambaye anajulikana, huyu Mkisii anajulikana kama Sammir. Sahi ameenda ameoa msichana, imagine ameoana na harusi msichana ambaye anajulikana kama ni, hebu ni confirm hiyo jina, but najua jina pili ni Dinyari, ni Mmeru, hiyo jina ni ya Kimeru, hiyo jina ni ya Kimeru. Ameenda amemuona harusi ambayo yani very expensive, harusi ambayo ukiangalia hivi imetumia pesa. Sahi Sammir alitoka kwa Sabrina akampachika mimba akamtoka, akaenda kwa Hannah akamdunga mimba akamzalisha. After kumzalisha ndio huyo ameenda akapata nao kidosho hapa mwingine, hawajamaliza hata 6 months wakidate, ashakimbia amemuoa. Sasa hii watu pale kwa TikTok wameleta noma sana. Nyakuwa akiwa wa kwanza and anaambia Hannah Benta anataka alete result za DNA. Wapate huyo mtoto ni wa Sammir, wamshughulikie cause hataki kujukumika, hataki kutake responsibility. Sasa hii ameachana Benta responsibility, huku Hannah Benta analia, Hannah Benta sasa anataka kurudi kwa kazi yake. Imagine hajapona, huyu ni mtu amefanyiwa CS. Huyu ni mtu anataka kuanza ku travel all the way kutoka hapa kwenda Uganda kuendea manguo. So unaona ni mtu anajiumiza na amejifungua juzi na haikuwa normal delivery, ilikuwa through CS. Eh? So watu pale TikTok wamekasirishwa sana na Sammir and wanataka kumshughulikia. Lakini pia wanaume, jamani, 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 wanaenda wakipanda wanaacha, wakipanda wanaacha, hawataki kupalilia. We Hannah amelia, na ikifika to a point that mtu anaanza kulia, mtu anaweza jifanyia mambo mabaya sana. Mtu unaweza shtukia tu amejifanyia kitu mbaya ama amefanyia ule mtoto kitu mbaya, and that's how depression inaanza, na depression ndio inakujanga na vitu kama zile. Unaenda unapata like the other day kulikuwa na this girl aliua mtoto wake na akaenda akapatikana pia amejimaliza. Ni vitu kama hizi, mtu anakuzalisha mtoto anakuacha, unasikia tena ameenda amepatana na mwingine na kwanza amemuoa na harusi. Wewe umeachwa pale. We. Kai, lakini watu, by the way, watu wa TikTok watapambana na that guy, watapambana na yeye. Kitu hawataki kusikia ni kusikia na amerudi tena kazi. Imagine mtu wa CS mwezi moja. Eh? Hata niliona mwingine kwa comment section anaambia Hannah, Hannah yeah, amerudi tena kwa kupost, but si ile hayuko that consistency na kupost nini nini, but kuna watu wanamwambia apumzike, aache kunini, yani ameharakisha sana na hajapona. And Hannah Benta by the way alikasirika sana, alimwambia niache wewe. Maybe hata yeye mwenyewe anafeel amepona, anafeel anaweza ingia kazi. Nimeona pia wengine wanamwambia that vile tu alinyang'anyana pia amenyang'anywa. Remember Sammir alikuwa na Sabrina before Hannah, na akakuja akanyakua Sammir wakidate na Sabrina. So watu wako like tit for tat. Yeah, tit for tat. Na Sammir hapa ni nipe Nipeane, nionjeshe, nionjeshane mbele. Like mwanaume atulii, eh? Lakini sometimes wanaume wanakuangaje? Leo ni mtu ukimpata katikati ya wanaume anajigamba that ako na mtoto, na hata behind the tents, hata maybe hata ajui jina ya mtoto. I think you remember ile time Hannah anaenda kujifungua, Hannah kuenda ile hosi Sammir alikuwa anataka. So mambo yao ijaanza saa hii. Au watu walianzanga mambo zao hata maybe Hannah akiwa na ball before hata ajifungue, cause Sammir kuna ile hosi alikuwa anataka Hannah aende ajifungulie. Mimi sijui intentions zake ama missions zake zilikuwa gani. But ni kama Hannah aliona red flags mapema na akaenda alijifungulia, inaitwa nini hosi, alijifungulia hiyo hosi kwa Marok Moda, huko ndo alijifungulia, na Captain Sammir akakasirika sana cause hivyo sio alikuwa anataka. And watu walikuwa like, si hosi ni hosi, alikuwa anataka ajifungulie pale alafanye nini, ama maybe alikuwa na mipango zake cause yes, so maybe hata Hannah kukataa kwenda ile hosi ni kumaanisha that maybe aliona huyu jamaa maybe, ama alikuwa already ashajua huyu jamaa ako kwingine and hakutaka maybe angefanyia mtoto wake kitu mbaya ama amfanyie kitu mbaya. Yes, that might be the reason as to why Hannah chose kwenda Komarock other than kwenda hiyo hosi Sammir alikuwa amemchagulia ama yenye alikuwa anataka aende. Yeah, lakini sometimes wanaume tuache hizi tabia tabia za kimbwa. Waenda ukipachikana mimba unaacha watoto wakiteseka kwa dunia. Yaani uko na watoto wengi, watoto kama 10 na wenye unaishi nao hata ni watatu. Wengine wako huko nje wanasuffer. Unafikiria pia wewe utakuwa na maisha mzuri yule mtoto ila kila siku akilia akitoa machozi akiuliza babake, mamake naye analia. Hiyo machozi yote jamani. Wanaume, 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 wanaume. Yo, najua si wanaume wote, sitaki niwaeke kwa that kanini kakikapu. Kuna wanaume wazuri, ende kwa wenye wako responsible, wenye wana take care. Si learn from Obinna bana. Obinna kuna baby mamas wanne. Mmoja kuna watoto wawili, mwingine mmoja, mwingine mmoja, mwingine mmoja. But hakuna mtoto wake anateseka nje. Hata yeye mwenyewe hujisemea that hawezi kaa hivi akijua kuna mbegu yake mahali amewacha huko ukiteseka. It's better achukue ule mtoto aishi naye pale, alee pale akiwa na wale wengine. Si learn from Obinna bwana. Unaweza zalisha yeye anawachana na mamake, but make sure yule mtoto anataka, yani amepata kila kitu anaweza taka kwa maisha. Si mavazi, si education, si nini, all the basic needs. But sasa kama kazi yako ni kwenda ukiacha, ukiacha, ukiacha. That's why mnaona kuna hao watu like vile like mtoto amegrow akiona au mtoto amegrow bila baba, anasikia baba alimwacha. Hiyo ndio path huyo mtoto pia atachukua. Haitakuanga kitu kwake. Kwa atakuwa akisema hata mimi niliwachwa. Hata mimi babangu aliniwacha, na hiyo itakuwa big deal kwake cause si hivyo ndo babake alifanya, hata yeye akifanya haoni hiyo ni kitu kubwa. No. Na hii kitu haitawahi end. Hii mambo ya watu kuzaa watoto na wanawacha haitawahi isha. So mambo ni mingi. TikTok kumewaka siku, moto imewaka. Na sijui nani atazima hiyo moto. But Sammir, ukikataa kuja, yani ukikataa kunini wewe kubadilika, uanze kulea ule mtoto na hao wengine maybe hata labda wenye umewacha, itakuramba. This TikTok people will like teach you a lesson. Kwa zile plans nimesikia wako nazo, waki request for DNA wakushughulikie, hautapenda. So guys, if you are still watching this video na bado hujafeel hata kusubscribe, tafadhali do it, do it.
Yeah, remember tunanusia 10K subscribers and that's where we are ending. Na nataka tukifika 10K ukuwe among us, okay? And also kuna watu wanasahau. The moment you turn on that notification bell, anytime I post, YouTube will automatically notify you and you'll be among my first people to watch all my videos whenever I post, guys. Hata kama ni usiku, hata kama ni asubuhi na mapema, utakuwa una watch. So make sure you do that. And guys, in the comment section, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Do you think tit for tat is a fair game? And pia do you think Samir alikosea na pia na alikosea? Because pia alikosea, alinyang'anyana na yeye akanyang'anywa. So acha tuone maoni. Bye.